Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala habibina wa mustafana Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wapendwa wasikizaji, nasiha yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani itakuwa juu ya neno kubwa sana ambalo wengi wanalisikia lakini huwa lina uchache wa kufahamika katika masikizi yao. Neno lenyewe ni at-tariqa. Tariqa. Mara nyingi tunasikia mtu akisema mimi tariqa yangu ni Qadiria, mimi tariqa yangu ni Shadhilia, mimi tariqa yangu ni Nakshabandia. Mara nyingi tasikia. Alafu tasikia muumini wa dini ya Kiislamu anasema mimi madhehebu yangu ni Shafi'i, mimi madhehebu yangu namfuata Abu Hanifa, mimi madhehebu yangu namfuata Imam Ahmad bin Hanbal, yani Hanbali. Kwa hivyo vitu kama hivi vyapatikana katika jamii ya Kiislamu. Nini maana ya tariqa? Ninaposema au mtu muumini wa dini ya Kiislamu anaposema yeye tariqa yake ni Qadiria, nini maana yake? Nini maana ya tariqa? Tariqa katika lugha ni njia. Tariqa ni njia. Kama unavyojua tunaposoma katika madrasa, tariqun njia, njia ambayo kwamba watu wanapita mara kwa mara, ile miguu inapogonga mahali ikakanyaga ikakanyaga inatoa alama, mwisho tunaita kwamba ni njia kwa sababu watu wamepita sana pale. Kwa hivyo tariqa maana ya haraka ya kilugha ni njia. Na katika maana ya kisheria, wana wa vyuoni akiwamo al-Imamu Rifai qaddasallahu sirra, asema al-Imamu Rifai washari'atu at-tariqatu wal-farqu bainahuma lafdhiyun wal-maddatu wal-ma'na wan-natijatu wahidatun. Al-Imamu Rifai ambaye ni mwana wa chuoni amefika daraja kuitwa imamu, akatueleza maana ya tariqa ni nini. Akasema at-tariqatu ash-shari'atu, tariqa ni sharia na sharia ni tariqa. Yani hii tariqa ndiyo sharia na sheria ndiyo tariqa. Walfarqu bainahuma lafdhiyun, akasema tofauti ni matamshi tu, kwamba kule twaita sheria na huku twaita tariqa, lakini tariqa na sheria bimaana wahid, maana mamoja. Ile tofauti ya kuita tu ndiyo maana ya tariqa katika Uislamu, alivyoeleza huyo mwanachuoni wetu ambaye anafahamika al-Imamu Ar-Rifai radhiyallahu anhu wa arda. Kisha hii tariqa yatokana na nini? Tariqa imeelezwa na nani? Wapi tutapata? Je, Uislamu au Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeeleza tariqa ni nini? Naam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeeleza. Al-Hafidh Muhammad Siddiq Al-Ghimari rahimahullah ameweza kueleza wazi wazi, akasema tariqa ni katika wahai kutoka mbinguni, na wahi wenyewe ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yajulikaniwa ile alipokuja Jibril akimuuliza Mtume, nieleze Uislamu, Mtume akamweleza. Nieleze imani, Mtume akamweleza. Nifahamishe ihsani, Mtume akamweleza. Sasa mwana wa chuoni Al-Hafidh Muhammad Siddiq Al-Ghimari akasema Uislamu aloujibu Mtume, Al-Islamu ta'atun wa ibada, Uislamu ni taa na ibada, na imani nurun wa aqida, ni nuru na aqida, wal ihsan maqamu muraqabatin wa mushahada. Na ile suala la tatu, ma huwa al-ihsan, ni makamu ya kumpeleleza Mwenyezi Mungu na kumfuata Mwenyezi Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu kidhati, aliposema anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, ikiwa wewe humuoni yeye yuwakuona. Kwa hivyo wanavyuoni wakaeleza kwamba hii sehemu ya tatu katika nguzo ya dini ya Uislamu ndiyo inaitwa tariqa. Kwa hivyo tariqa Ni sheria itokao mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatemshwa na akaieleza, kama tunavyofahamu kwamba Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatemki kwa hawa yake isipokuwa ni wahai utokao mbinguni. Kwa hivyo, wapendwa wasikizaji watukufu, mumeweza kufahamu katika nasiha ya leo ya Ramadhani kwamba unaposikia twarika maana yake ni njia, yani njia ya kumpeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu. Na katika istilahi kama anavyoeleza wanavyuoni wengi, siwezi kuwataja majina, akiwamo al-Imamu Rifai rahimahullah, akasema at-tariqatu ash-shari'atu wash-shari'atu at-tariqa, na tariqa ni sheria na sheria ni tariqa. Na tumeonyesha kwamba tariqa hii yatoka ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo si makosa mtu kujiita mimi tariqatul Qadiria, tariqatul Alawiya, tariqatul Shadhiliya, yani njia nafuata walipopita wanavyuoni fulani kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuoneshe njia sahihi ya kwenda kwake na kumtumikia, tuweze kuifuata insha Allahu Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.